Na wenye nchi wao, wananchi wenyewe ndio hawa hapa. Pembeni yangu hapa yuko Mwamba. Anasema tumuite baba nani?
Baba Rabiat, Baba Rabiat, baba.
Sasa hivi tunakuita Baba Rabiat.
Ndio jina nalolitaka.
Rabiat si neno kama sungula hivi linaanzia huko. Mwanao ni mjanja sana nini?
Sawa, ni mjanja sana. Ila ndugu mwandishi wa habari, kuna kitu kimoja nitakiongea. Watu waniona kwenye TV wanisikilize. Tangu nizaliwe, hawa watu ambao nawaona hapa kwa Mkapa sijawahi kuona. Watu wajue kabisa tangu dunia uumbwe, wale watu ambao walimshuhudia Yesu Kristo kwenye msalaba, wale ndio wa kwanza kwa wingi, wa pili ni wa leo. Yanga Day ya leo tarehe 12 sijawahi kuona. Hawa watu ni wengi mno. Nilikuwa naomba uongozi wa Yanga utangaza watu wasije, wanaokuja waishie njiani wataenda wapi? Kwa bibi kumejaa. Kila sehemu mpaka pa kukanyaga hatuna. Wewe mwenyewe unaona. Jameni, hii Yanga Day hii ni shida, ni raha. Yaani tunazidi kuenjoy na Yanga yetu jameni.
Leo ni sikukuu ya wananchi.
Ehe.
Na bila shaka mwenyewe umesema wamejitokeza kwa wingi. Tamaa yao ni kumuona mchezaji gani sana unadhani?
Unajua watu wengi wataka wamuone pale roundabout kwenye kitovu pale katikati ya puru. Huyu mtoto mwenye umri kama pateni. Huyu anaitwa Musa Conte Bara. Huyu mtu pale kati atafanya nini? Na sisi tulivyomsajili tulimpeleka baharini akazama, tuangalia na pumzi kiasi gani. Alikaa masaa 7 kule chini ya bahari.
Bahari ya Hindi.
Nakwambia bahari ya Hindi mpaka injinia anaanza kulia, huyu mtu kafariki baharini, katoka kumbe mzima. Sasa huyu ni mchezaji ni jini? Mimi na wasiwasi na injinia atakuwa ameenda hii India au Thailand au Ufaransa kututengenezea cyborg. Tutaifunga Simba mpaka serikali itaingilia kati, wallahi wa billahi.
Mtaifunga?
Simba mpaka haki ya binadamu itaingilia kati. Huu moto wa Yanga tuliotengeneza sio petroli tena, hii ni diesel. Hii ni shida, hii ni hatari. Huu ni utamu, ni shida nakwambia ndugu mwandishi wa habari. Simba itafungwa mpaka serikali itakaa chini. Yanga kubali kufungwa kwanza, watu watibika akili kwa kuwa nao ni wengi.
Wanasema wao jana juzi tamasha lao lilikuwa bora zaidi. Kwa jinsi ambavyo unaona mpaka hivi sasa, mnadhani mnaweza mkawapiku?
Nikuuliza swali, mtoto wako anaweza kafa na ukimwi ukatangaza kafa na ukimwi? Waongo wanazidi kupromo kitu uongo. Simba nilikuja ilikuwa hamna watu wala tamasha lilikuwa ni bovu. Simba waongo, tamasha la leo ni shida, watu ni wengi, watu wanaenjoy. Mama ntilie wote wameshauza vyakula saa 4 vimeisha, kila mtu kauza simu, yani vyakula vyote kila mpaka mna kitu. Angalia kwa Mkapa kumeshona, kwa bibi kumeshona, watu kule mpaka kule Serengeti watu hivi. Hii ndio Yanga na jezi kwa wingi. Asante sana engineer, zidi kutuboresha Yanga.
Bwana, tumeona kuna ma screen imewekwa kabisa nje ya uwanja wa Mkapa. Hii inaashiria nini?
Inaashiria kwamba watu hawatapata nafasi ya kuingia uwanjani wakaangalia kwenye ice screen kubwa. Engineer anajua huu umati watao kuja hapa sio wa kawaida, na wametangaza hao ni watu wa mikoani, bado wa Dar es Salaam hawajafika. Hii ndio Yanga, hii ndio Yanga. Yanga ina watu, Yanga ina washabiki. Utamu ambao ameutengeneza engineer ni mkubwa. Yaani nakwambia na Simba watu wamehama huko. Na tarehe 16 kazi anayo Koro.
Kazi mnaendelea kumfumua pale pale.
Anayo. Nakwambia hivi tutamfunga mara 6, na ukimwona mshabiki wa Simba anaisha dalalo kipando utadondoka, wataribika kichwa.
Wewe bwana wewe.
Wallahi wa billahi kontabare pale utapita. Simba walivyosikia Mzize kabaki wameishiwa power power power. Wameishiwa makoro mpaka leo waamini.
Wakamuita na Mbosso aje kuwasaidia.
Unajua Simba wanatafuta vitu vya kufurahisha washabiki, wamemuita Simba na Mbosso na Jesse, wana makombe. Wanaangalia tuna makombe. Mangungu, Mangungu, huyu Mangungu. Kwanza mimi nampenda kuliko engineer. Engineer hapa, Mangungu hapa. Mimi nampenda sana Mangungu. Mangungu kasababisha niwe tajiri. Simba kuifanya ikawa mbovu, mimi napata hela. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba Mangungu azidi kumpa njaa, azidi kuzaa watoto ovyo ovyo, ili familia mbana akipewa hela na Mo, aipe familia asinde kusajili, ili mimi nizidi kuiponda Simba nipate maisha.
Kwa maana hiyo kuna muonekano wote ule ambao unaweza ukasema kwamba mechi ya leo au tamasha la leo linaenda kufunika matamasha yote yaliyopita.
Sio matamasha yaliyopita, tangu dunia ianze hakuna tamasha kama leo, hamna sura Barcelona, sura wapi. Narudia tena, watu waliomshuhudia Yesu Kristo kwenye msalaba pale kafa, wale ndio wa kwanza duniani. Wa pili ni wa leo tarehe 12 mwezi wa 9. Hawa ni wengi, ndugu mwandishi wa habari, hawa watu ni shida, ukihesabu huwezi. Narudia tena, wewe tofautisha A na B. Hiki ni kikosi cha bilioni 100. Ukisema hizo hela zihesabu huwezi, hata mashine huwezi. Yaani Yanga ina hela kuliko Bakhresa, Yanga ina hela kuliko Bill Gates. Mlimani City ni ya JSM, JSM ana ndege. Yaani nakwambia hivi, kikosi cha bilioni 100 na kikosi cha bilioni 7 wapi na wapi?
Kwa hiyo unataka uniambia kwamba Yanga ana hela kumzidi Bill Gates?
Sio Bill Gates. Yaani Yanga sometimes tuna wasiwasi ndo ana sio ana mashine. Yaani hizi hela ni nyingi JSM alizonazo. Wewe hesabu bilioni 1, 10 mpaka bilioni 100 ni kikosi gani? Ahali kikosi chake bilioni 20. Haya, Barcelona kikosi chake bilioni ya 60.
Lakini Yanga kikosi chake ni bilioni 100. Sasa naweka hadi tarehe 16. Nasema hivi, tarehe 16 kikosi cha bilioni 100 kikifungwa, naomba washabiki wa Simba wataponiona na serikali yasingilie, wanichomelee meno ya umeme. Wachukue lile la kuchomelea waliweke. Kwanza wanichomelee huku Nyamonge, Nyamonge sapota mdhamini wa walemavu asingilie. Na hii hadi isipotekelezwa na wadharau, lazima kikosi cha bilioni 11 kinaenda kuchukua ngao ya hisani.
Kwamba wasipofunga waje wafanye hayo yote.
Nasema hivi, Yanga kuna wachezaji, Yanga kuna nyundo. Tunaenda kuwapiga kwenye hivyo vichwa sivitaji.
Bwana wewe.
Hicho kichwa siwezi kukitaja. Narudia tena. Simba ikinifunga kikosi cha bilioni 100, washabiki wa Simba wanichomelee meno.
Kwamba unaenda kuwafunga kwenye kuwapiga kichwa ambacho hakijulikani.
Hicho kichwa nakwambia sawa, tumeambiwa na viongozi wa Yanga, msije mkataja hizo vichwa gani.
Wameshavinoa lakini vichwa vyao.
Hivyo vichwa vya asili hatuwezi tukavitaja. Hivyo vichwa tunavibonda tarehe 16. Pu pu. Hey, tunataka nini Yanga sisi?
Bwana, nikuache uendelee na majukumu yako.
Asante sana. Mungu awabariki wa ndugu waandishi wa habari.